Kiwanda cha saruji cha Camel Cement cha jijini Dar es Salaam kimetoa msaada wa mifuko 1000 ya saruji kwa ajili ya waathirika wa tetemeko la ardhi lililotokea mkoani Kagera mwaka huu. Kisa Mwaipiana anaarifu zaidi.
Akipokea msaada huo kwa niaba ya Waziri Mkuu, mkurugenzi kitengo cha maafa Brigedia Jenerali Mbazi Msuya amekishukuru kiwanda cha Camel Cement kwa msaada huo.
Ninaomba niwashukuru sana kwa sababu ya kutekeleza ahadi. Na Waswahili wanasema mtu yeyote anayetekeleza ahadi ndio muungwana. Muungwana ni kutekeleza ahadi. Nawashukuru na ninawahakikishia kwamba misaada yenu itafika kwa walengwa kama mlivyokusudia.
Naye mkurugenzi mkuu msaidizi wa kiwanda cha Camel Cement amesema wataendelea kusaidiana na serikali kutoa misaada mbalimbali katika jamii kwa lengo la kuimarisha ushirikiano na mshikamano na jamii.
Sisi kama Camel Cement tumemalizia ahadi ya mkurugenzi mkuu ambaye alikuwa ameahidi kuitoa katika mchango kama mwendelezo wa uchangiaji wa maafa yaliyotokea Kagera. Kwa kweli kama Watanzania imetugusa kwa njia moja ama nyingine, na sio tu kama ni mchango basi tunaonyesha hisia zetu namna gani kwa hilo tukio jinsi lilivyotugusa.
Kwamba tulitoa milioni 30 kwa upande wa Camel Oil kwa kupitia makusanyo yaliyofanyika pamoja ya Tanzania Association of Oil Marketing Company TAOMAC, ambayo tuliwasilisha milioni 30 kwa wakati ule, na kukawa na ahadi nyingine ya mifuko 1000 kwa kupitia kampuni yetu ya Camel Cement. Kwa hiyo leo tumekuja kuweza kuwasilisha.
Msaada huo wa saruji unafuatia msaada mwingine uliotolewa awali wa jumla ya shilingi milioni 30 kwa ajili ya waathirika wa tetemeko la ardhi mkoani Kagera ambao ulikabidhiwa kwa ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa. Kisa Mwaipiana, Channel 10, Dar es Salaam.